Anasema una uvimbe na huu uvimbe uko katikati ya ubongo na spinal cord, uti wa mgongo. Huu uvimbe ni uvimbe unaokua, ni uvimbe unaokua na unakuwa kwa kasi, hataweza kusafiri, hata stahimili pressure kwenye ndege, ule msukumo. Kwa hiyo atakufa kabla hajafika huko mnako safiri. Ile ilikuwa ni habari ngumu sana, habari ngumu kwa kweli, kwa sababu kufikiria kwamba daktari amekwambia muda wote unaweza ukaanguka ukafa. Kama mna uwezo wa kupata recommendation, wanangu, tafuteni recommendation, mtasafiri na mtasafiri salama, tutawaombea. Utapona na utapata mimba, utakuja kujifungua na mimi mwenyewe nitakuzalisha. Habari mpenzi mfuatiliaji wangu wa YouTube channel kwa jina la Grace Godfrey Rweyemamu. Usisahau kusubscribe kabla hujaendelea, na tafadhali nisaidie kushare ili ushuhuda huu uwafikie wengi kadiri iwezekanavyo. Lengo ni wengi wasikie, wahudumiwe na kuponywa. Yes. Sehemu iliyopita niliishia, tumetoka hospitali tulioenda kufanya MRI, tukapewa vipimo, majibu yetu, lakini daktari wa kutusomea majibu tulitakiwa tumuone Jumatatu yake, na hiyo ilikuwa Jumamosi. So tumerudi nyumbani. Familia yangu tumeokoka wengi na tunamtegemea Mungu. Nikisema tunamtegemea Mungu namaanisha tunamtegemea Mungu kwa maombi na hivyo. Kwa hiyo siku ya Jumamosi hiyo iliyopita, Jumapili yake walipanga tukutane nyumbani kwangu na mume wangu kwa ajili ya kufanya maombi. Na unajua habari ambayo tulikuwa tunasubiria majibu ni kwamba huyu mtu ana uvimbe kichwani au la. So as a family walisema kwamba bwana, tukutane tuombe, na lengo la haya maombi, kama huo uvimbe upo basi Mungu auyeyushe, auyeyushe, kwa sababu kati ya kitu ambacho nafikiri hata wewe mfuatiliaji unaweza ukapata hiyo feeling, kitu ambacho ni kigumu sana kujua mtu wako wa karibu ama wewe mwenyewe una uvimbe kichwani. Kichwa ni kama engine ya mwili, yaani ikiguswa ikiguswa imeguswa. Kwa hiyo hamna mtu ambaye angetamani kitu kikubwa kama hicho kiwe kwa mtu wake wa karibu. So walisema tukutane tuombe, na wakakubaliana wakutanike nyumbani kwangu, na alikuwepo mzazi wetu wa ndoa Mchungaji Ngoma, yeye kwa professional ni daktari, so naye alikuwepo pamoja na mke wake, walikuwepo siku hiyo, wakawa wamekutanika. Sasa yeye tulikuwa tunamtegemea kwa kuwa ni daktari kwa professional, basi atasoma yale majibu angalau atupe mwelekeo kwamba majibu yanasemaje, kwamba ni uvimbe kwenye ubongo kweli ama ni kitu kingine ama hamna kitu. Sasa unajua kwenye nafasi yake baadaye nilikuja kumuelewa ku break news kwamba hii ni uvimbe kwenye ubongo ama kwa uhakika ama sio, ilikuwa ni ngumu. Nakumbuka tu alikuwa anapiga chenga, ngoja nimtumie rafiki yangu sijui wapi hivyo, yani anapiga piga tu chenga, hakutoa jibu la kueleweka. So wakafanya maombi, walifanya maombi sana. Kitu ambacho ninasema yale maombi yalifanya, kuna namna ile hali ya maumivu baada ya siku ile, ile hali ya maumivu ni kama yale maumivu sana ya kichwa ni kama yalipungua. Yalipungua. Baadaye pia nilipata daktari mmoja, mama mzuri sana, nitamwelezea, akaniambia, akanipa dawa. Kuna dawa fulani alinipa ikanisaidia sana kwenye kupunguza maumivu. So Jumatatu yake tulienda kwa daktari, na nakumbuka, you see the reason nilisema sitataja jina la hiyo hospitali kwa sababu somehow huwa kuna mchanganyiko wa hisia ninapoelezea hii story. Yule daktari aliweka hapo MRI yangu akawa anatusomea, anasema Una uvimbe na huu uvimbe uko katikati ya ubongo na spinal cord, na uti wa mgongo, na umekaa sehemu ambayo inazuia maji, yaani inazuia maji yanayotoka kwenye ubongo kwenda sehemu zingine za mwili. Ndio maana ninasikia kichwa kinauma, alafu nikitapika ninapata unafuu, kwa sababu yale maji yanazuiliwa, yanapozuiliwa yanajaa, ndio hayo maumivu ya kichwa. So nikitapika ni kama ninaruhusu kutoka. Akasema huu uvimbe ni uvimbe unaokuwa na unakuwa kwa kasi. Alafu akatutajia vipimo vya ule uvimbe. To my good memory alisema ni sentimita 3 point kwa 5 point, hizo point sikumbuki vizuri, kwa 8. Kwa hiyo ni uvimbe mkubwa, nadhani you can imagine kitu cha sentimita 8 5 3, dimension yake sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Mume wangu akamuuliza unaweza kupona kwa dawa ama ni operation? Akasema no, huu ni uvimbe wa kufanyiwa operation, ni lazima ufanyiwe operation. Akatuambia unaweza kutuandikia recommendation. Mi nilikuwa tunatumia bima ya afya kazini kwa mume wangu, kwa hiyo tulikuwa tunategemea akituandikia recommendation basi tunaweza tukapata nafasi ya kusafiri kutibiwa nje ya nchi. Akamuuliza, akamwomba atuandikie recommendation. Sasa hilo jibu lake ndio kipengele. Alisema kwa namna huu uvimbe ulivyo na unavyokuwa, hataweza kusafiri, hata stahimili pressure kwenye ndege, ule msukumo, kwa hiyo atakufa kabla hajafika huko mnako safiri. Akasema na by the way, huu uvimbe ulivyo ni hatari, ni risk sana. Hapa nilitakiwa kukulaza, sema tu kwa kuwa nimeona nisikulaze, lakini nakupa namba yangu, ukisikia hali yoyote kubadilika haraka sana, kimbieni emergency, nipigie simu. Akatushauri kitu kingine, akasema kuna kitu kinaitwa shunt. Anasema wakati mnasubiri hii operation kwa sababu ni kubwa, basi afanyiwe kitu kinachoitwa shunt. Hiyo shunt wanakuwekea kama mrija ambao nadhani unatokaga kwa nje. Kwa hiyo huo ni mrija, yani wanakuchomekea mrija wa kuyaruhusu maji yapite. So hawatoi ule uvimbe, ila wanayatengenezea maji njia ili yapite upate nafuu wakati unasubiria operation. So akatuambia wakati bado mnasubiri kufanya maamuzi, na shauri mfanye kitu cha namna hii, lakini kiukweli hauwezi kusafiri na nini. So ile ilikuwa ni habari ngumu sana, habari ngumu kwa kweli, kwa sababu kufikiria kwamba daktari amekwambia muda wote unaweza ukaanguka ukafa, na tunajaribu kuangalia mazingira hasa huo, kumbuka huo ulikuwa ni mwaka 2016. Inawezekana saa hizi teknolojia imeadvance, lakini kwa miaka hiyo ya nyuma kidogo, unajua unasikia kesi kama sijui kuna mtu alitakiwa kufanyia operation sijui ya mguu wakamfanyia kichwa, kuna issue kama hizo. Trust yetu haikuwa kubwa, haikuwa kubwa kabisa kwenye kufanyia operation kubwa kama hiyo kwa Tanzania. So it was a heartbreak, ilikuwa ni habari ngumu, na tulirudi nyumbani tuka discuss hiyo jambo la kifamilia. Lakini kabla ya kurudi nyumbani, nakumbuka tulienda kwa huyo daktari, huyo mama ambaye nimesema alinipa dawa ya kunituliza maumivu. Daktari yule anaitwa Dr. Simbakalia, yeye ni gynecologist. Wakati huo nilikuwa kwenye ndoa na karibia mwaka wa 3, lakini nilikuwa sijapata mtoto bado. So somehow tulianza kuwa tuna consult madaktari wa uzazi, madaktari wa wanawake, na yeye tulimconsult kama daktari wa wanawake miezi michache kabla. Kwa hiyo mpaka anaanza kuumwa tulikuwa tumeshamconsult nafikiri mara moja au mbili. So siku hiyo tulitoka tena tukaenda kwake. Yule mama alinipa dawa, akaniambia, mwanangu, hapo unapopita nimeshawahi kupita, na yeye kumbe aliwahi kuwa na uvimbe kwenye uti wa mgongo. Akasema, akatuambia kuhusiana na yule daktari, ile ripoti ya daktari, akasema Kama mna uwezo wa kupata recommendation, wanangu, tafuteni recommendation, mtasafiri na mtasafiri salama, tutawaombea. Alitutia sana moyo, akatuambia tena, nakumbuka aliniambia utapona na utapata mimba, utakuja kujifungua na mimi mwenyewe nitakuzalisha. So hiyo ni story nyingine, lakini alitupa neno la matumaini. So kweli tukatake initiative, tukatafuta daktari mwingine na Mungu alitusaidia. Mungu alitusaidia tukapata huyu alikuwa ni neurosurgeon pia kama yule wa kwanza, lakini huyu alikuwa juu kidogo, ni baba fulani mtu mzima kidogo, na alikuwa ni profesa wa magonjwa ya ubongo. So huyu ndio tulikaa naye chini tukaanza kumwelezea, na nikirudi episode inayofuata nitawaambia kwamba kama tulifanikiwa kupata hiyo recommendation ama ilikuwaje, tulifanikiwa kusafiri ama na vitu kama hivyo. So endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe na kufuatilia mitandao yangu mingine ya kijamii, Facebook Grace Godfrey Rweyemamu, Instagram grace.rweyemamu. Asante.